Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Watoto waliomba kwenda kumwaga Magufuli ile siku ya kwanza kuaga, baada ya kuona kwenye TV, wakamwomba mama yao kwamba wanaomba kwenda kumwaga Magufuli kesho yake kwa kuwa wanampenda, kutokana na ile ufundisho wa shuleni mambo ya siasa. So mama yao akaitikia wito na kesho yake akadamka alfajiri around saa 11 kuandaa watoto. By saa 12 kasoro wakatoka nyumbani, na by saa 1:30 walikuwa wamefika Taifa na kukaa jukwani, na walishare picha kwamba wamefika na wapo salama. Wakiwa jukwani wamekaa wote watu sita, ikiwa mke wangu, watoto wangu wawili na watoto wa kazangu wawili na dada. So tukakaa kimya mpaka saa 7 mchana, tukapigiwa simu na mwandishi wa habari wa TBC akisema ameokota simu ya mke wangu ameanguka uwanjani. Mimi nilijua bado amepata hofu baada ya kuaga mwili. Basi yule mwandishi akaniambia njoo sasa hivi Taifa uchukue simu yako, simu na pochi yake na kadi za benki na other ID za kazini kwenye banda ya TBC. Ila kwa kuwa kulikuwa na watu wengi, mimi nilivuta muda mpaka saa 10 jioni baada ya mwili kutoka Magufuli, nikaenda pale. Kufika pale nilikuta hakuna watu, yani nilikuta polisi wanafanya tu usafi, ila watu wa huduma wa kwanza walikuwa washaondoka. Naeleza kwamba niende emergency department Chubuko. Baada ya hapo tukawa tunatafuta mtoto wa tano.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.